Na ulikaa kwa muda gani hapo polisi?
Polisi nikaa kama miezi miwili tu, ila wa pili sikumaliza sana. Nikawa nimetoka tena, nitolewa kwa dhamana ya mama. Alinitoa. Kaja akanitoa, nikawa nimerudi shule. Shule nimerudi akasema ila huyu binti sio kumzoea. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Ila nikiona kabisa umenizingua ni pale pale. Maana siwezi nikasema eti kuna walimu pale. Nijifiche sijui nifanye kama kitu cha siri. Nilikuwa sifanyi siri. Ni pale pale kama mnaona wote mtaona. Kama nawafanya mwe vipofu basi. Ndio ilikuwa maisha yangu ambayo nilikuwa nimeshazoea, yani naona kama hali ya kawaida.
Ulikuwa mtu mwenye hasira sana au kawaida tu?
Hasira sina. Hata sasa hivi mimi hapa sinaga hasira. Ila tu ni ile kama kusema kwamba nimetamani kitu fulani lazima nikifanye. Kwa sababu kwa namna nyingine au naweza nikawaeleza kwamba labda mtu katamani nguo kama ana hela sasa ataenda kuinunua. Basi na mimi nilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo nimetamani mtu tamfuata tu hata kama ni usiku. Au kama nikiona ni vigumu sana kwenda nyumbani kwao, nitajua tu dadake ni nani. Nitamjua tu. Kama hayupo, ameenda labda mjini nini, mimi nafika pale kwao. Na sura ile ile kama anajua na najua jinsi anavyofikaga anaongea. Kama ni kuwasalimia wazazi na kuingia ndani, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kama nasalimia wazazi, kama ni kuniuliza mimi nini nini, nasema naingia ndani. Nikishamkuta tu yule mlengo. Namaliza pale afu nasema mama baadaye. Yule atakayerudi kama ameenda mjini sasa atarudi. Sema vipi sina atarudia kuwasalimia. Watasema mbona umekuja wewe hapa? Akasema mama sijaja ndo nafika. Kamwamshe nani mdogo wako? Unaweza usikakuta amekufa, unasemaje hata aongee hata amki. Kwa hata ingia utajua wewe ndio umeua. Ndio ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo kama mimi najitambua kabisa yule anaweza kufanywa kesi. Kesi yake nawahi kuifuta.
Wewe ulikuwa unashika mtu anakuona au?
Yaani nitakayemshika ndo ataniona.
Si ndio nasema hivi, ukitamani kama vile huko huko nje. Ukimtamani mtu unamshika au unamshika, yani mtu hajui kama wewe ndio unamuua au
Anajua kabisa ni fulani.
Wengine hawaoni.
Yaani ni kama kile kitendo cha kumpofusha watu au unakuwa unajibadilisha na kuwa kama wewe.
wengine hawaoni.
Labda namtaka rafiki yako. Najibadilisha na kuwa wewe. Si yani najua kama kila kitu unachoongeaga.
Unamnyonya damu,
Naenda kama mlikuwa mnapiga story mkaikomeshia nje, naenda kumuendelezea. Jinsi mlikuwa mwanzo mwisho anasema namwambia twende sehemu fulani.
unaiendeleza kabisa.
Anasema atakubali. Naenda kabisa namalizia huko huko narudi kwenye sura yangu.
Alafu unamwacha, unanyonya tu damu alafu unamwacha hapo.
Namwacha.
Kwa ulikuwa na uwezo gani mwingine tofauti na huo kipindi hicho?
Uwezo mwingine labda nilikuwa naweza kujibadilisha nikawa kitu chochote.
Unajibadilisha labda kwa dhumuni gani?
Yaani kupenda mimi mwenyewe. Naweza kujibadilisha tu nikawa kitu chochote, midoli, sijui ni nini, vitu vyote nilikuwa naweza.
Unafanya hayo mambo ulikuwa mchana au usiku?
Uwe usiku uwe mchana, yani kwa sababu zile pete kwa namna moja au nyingine zilikuwa zinaweza. Kwa hiyo nikishaamrisha nataka kuwa kitu fulani, ni lazima.
Aha, kwa kuna pete ambazo ulikuwa nazo. Na hizo pete ulizipata wapi?
Pete hizo ni kama nilitoka nazo kule kuzimu.
Aha.
Ulipewa za kusaidia kufanyia kazi.
Au muda mwingine nakuwa sizitumii, najiamrisha mimi kama mimi mwenyewe. Ni kama kwenye TV huko unaangalia unakuta labda sana dini kabadilika hivyo.
Na kwa upande wa mtaani pengine walikuwa wanakuchukuliaje ndugu wa marafiki?
Mtaani walikuwa ndugu zangu walikuwa hawajajua sana, maana walikuwa wanajua tu fulani siku hizi anapenda sana kuvaa nguo nyekundu, alafu anavaa kama anaenda kufunga ndoa. Hivyo, lakini walikuwa hawajui kwamba mimi nakulaga watu. Sijui mimi nafanyaje. Ila walikuwa wananijua ni mkorofi. Nikikosea sasa yani cha ajabu ninachokuja kujishangaa mimi. Sikuwahi kutamani wa nyumbani kwetu hata mmoja. Hata mmoja kusema hivi huyu leo ni mle. Ijapokuwa tu siku moja eneo nilikuwa napenda kutembelea kulikuwa kuna mti mkubwa, alafu kuna kagiza, alafu kuna harufu nzuri na maua yapo mengi. Sehemu hiyo ndio nilikuwa napenda sana mimi kwenda, hata kama ninaenda kutembea nafikia pale. Ila kuna siku tu mdogo wangu akaniomba, dada, na mimi napenda kwenda unakoenda, nikaone kila unapoenda kukaa na mimi niwe nakaa na wewe. Kaambia unaweza kuvumilia? Akasema naweza. Nikamwambia haya twende. Tukawa tumeenda, akasema mbona hatufiki? Nikamwambia unataka kufika sasa hivi? Nikambeba nikapotea. Akasema umefikaje saa ngapi hapa? Nikamwambia hujaona ulivyotembea mbali. Akasema nimeona. Kaona mtolele kumbukumbu asijue tumefanya nini pale.
Tukawa tumefika lile eneo. Tumekaa, akasema yani hapo kuna harufu nzuri hadi la. Nikamwambia hadi la. Haya, endelea kukaa. Tumekaa. Akawa anapiga sasa zile kelele. Pale haparuhusiwi kelele. Ila sauti tu ikaja, akasema kwamba hapo ukiwa katika eneo hili hautakiwi kupiga kelele, akaogopa. Tulitoka wote pale tunakimbia, yani ili nisifanye hivi kwamba mimi najua kitu. Tulitoka pale tunakimbia. Akafika hadi nyumbani akamwambia, tumeenda na dada fulani, tumesikia masauti ya watu hata hatuwaoni. Hivyo tu. Ndio akasema mimi sitarudia tena kwenda huko kwako. Nikamwambia hata ukiacha mimi nishazoea, naona hali ya kawaida tu.
Na pale mtaani pengine kwa majirani nini hakukufanya madhara yoyote?
Kwa majirani, kwa namna moja unajua kuna majirani wengine wakorofi. Kwa hiyo hao nilikuwa na deal nao.
Kama kawaida unaweza.
Akiwa mkorofi unammaliza.
Akiwa mkorofi yani hata kama ukinipigia mdogo wangu, hata kama ukinitukania dada yangu, ninajua hata kama nikiwa shule.
Kunakuwa na masikio gani au unakuwa unatambua?
Yaani ni kama mtu, ni kama simu inapigwa, sio?
Aha, unakuwa unapata taarifa.
Kama mtu anaongea na simu nini? Bwana kuna tukio fulani imetokea. Mimi yani hata kama ukiwa mnatukanana, najua kabisa mmeanzia wapi hadi mmeanza kutukanana. Lakini hata kama dadangu ana makosa anakuja kumwambia.
Okay. Kwa hiyo kwa pale nyumbani ulikuwa unaishi na baba na mama ama ulikuwa unaishi?
Nyumbani kwetu sikuwahi kuishi baba na mama, baba mwenyewe hata simjui anafananaje. Mama yangu simfahamu, ila kuna kipindi tangu nimefika hapa ndo niliambiwa kwamba mama yangu anaitwa Josephine. Hapo kina mama waliniambia eti kuna siku walipanda wale majini yalipanda yakaongea.
Kwa hiyo pale ulikuwa unaishi na mama mzazi.
Pale siku mimi kwenye akili yangu nilikuwa najua mama mzazi.
Mama mlezi.
Ila kumbe sio mamangu mzazi. Yule tu tuseme kwamba labda kama mama mdogo amenilea. Yeye alikuwa na watoto 7, mamangu alikuwa amezaa watoto 3.
Baba yako alifariki.
Simfahamu. Sijui kama alifariki.
Kuhusiana na maendeleo yako shuleni kipindi kile. Yaani maendeleo yalikuwaje? Ulikuwa unafaulu? Ilikuwa inakuwaje?
Shuleni sio siri, nilikuwa nafaulu vizuri sana. Ila na darasani siingii kukanyaga nani mguu wangu kwenda kusikiliza mwalimu.
Darasani haingii.
Nikiingia darasani nijua naanza kuanzisha walimu wangu mimi mwenyewe wa kupiga kelele. Ilikuwa kazi yangu darasani. Muda mwingine mwalimu anaweza kuja kufundisha nikasinzia.
Mtihani unafaulu.
Ninafaulu kabisa. Tena mwalimu akisema hivi, kusanyeni pepa. Nakusanya pepa na mnaona maandishi. Mimi mwenye macho sioni maandishi kwa sababu najua sijaandika. Na nilikuwa ninatumia hata ujanja, walimu nakuta amekopi majibu yale ya kwenye mtihani, maswali yale tupo amekopi majibu. Ninaiba ile karatasi kule, ninambadilishia. Yaani nachukua majibu yote na naangalia, napotezea pale kwenye pepa yangu. Narudisha. Sawa, nikafaulu. Kwenye mitihani zangu zote nikapata A, nikafaulu kwenda form 1. Ile jamani nilipenda sana kwenda sekondari. Nikashona nguo vizuri za shule, ilikuwa nyeusi. Wewe kabla sijaweka kwenye mwili wangu nilipigwa jamani, kipigo cha umbumizi.
Na nani?
Nilipigwa na mashetani yangu. Kapigwa nikamwambia nikikuona tu umekanyaga ile shule utanitambua.
Kwa hiyo alikuwa hataki nguo nyeusi au?
Kwa sikuvaa, nikaacha na kwenda shuleni. Ijapokuwa nimefaulu. Nikaacha.
Okay, sasa hebu tueleze sasa kuhusiana na jinsi ambavyo uliweza kwenda kule kwa mara ya kwanza wa kule kuzimu, pengine ilikuwa unakumbuka ilikuwaje hadi ukaenda kule na ulipofika ukafikia wapi?
Ngoja sasa. Kwa mara ya kwanza kabisa naanza kwenda. Ngoja kwanza nirudi nyuma.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu nakuwa navikumbuka vile ninavyovisahau.
Sasa.
Kwa hiyo wanivumilie tu wasikilizaji.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa tangu pale sianza kuvaa sana mara nyingi yale magauni mekundu, kwa sababu magauni mekundu nilikuwa naenda kununua kwa hela yangu, sio ya kule kuzimu. Siku ya kwanza naanza kujitambua kabisa mimi ni shetani. Nilikuwa sijui. Ila nilikuta chumbani kwangu vitambaa viwili tu, kimoja cheupe, kimoja chekundu. Kiko kitandani, vimekunjwa vizuri kabisa, vina harufu nzuri. Nikatoka nje, nikauliza dada, nani kaleta hii mizigo humu? Akasema hata hatujui, unaondokaga umefunga chumba chako. Akasema haya bwana. Nikawa nimetoka, mimi napenda misele, yani huwa napenda sana. Nikatoka, nikakutana na kijana mmoja ni Mwafrika, akaniambia lala. Nikasema unasemaje? Wewe najua mimi chumbani kwako kuna hiki na hiki. Nikamwambia umejuaje? Mimi na uwezo wa kutambua hata jinsi unavyolala. Nikamwambia ehe, kwa nini sasa? Akasema yaani ukijisikia Labda kwamba kuna vitu vinachoma sana mwilini, wewe unajifunika. Nasema kumbe haya, nikawa nimepata jibu. Kwa nikarudi nyumbani. Kweli vile ile hali ya vichomi sijui na nini nilikuwa navisikia, najifunika vinakata kabisa. Siku ya pili ni yani kama akili yangu tu imenituma, hebu kafungua kwenye begi lako kabisa hadi chini uangalie kuna nini. Nikafika kweli, nikatoa nguo zangu zote vizuri vizuri. Ile nafika kwenye kwa chini niliogopa lile gauni.
Kulikuwa na gauni.
Nilikuwa na ile kabla sijalishika, roho ilikataa nisilishike. Nikawa nimeliangalia ile, nikiliangalia linawaka lekundu kupita kiasi. Nikajiuliza hili gauni nalo nitafanyaje? Nilikuwa sijui hata kutaja Mungu. Nilikuwa siwezi hata kusema Yesu aka. Yaani kwangu naona kama adui.
Na ulikuwa hujawahi kwenda kanisani wala msikitini?
Kanisani yani nilikuwa labda tunasikia sijui wanaimba sijui nini wanasema Yesu sijui nini, lakini sikuwahi kwenda mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nimesema na leo naenda kutembea nitakutana naye tu yule kijana lazima. Kweli nikakutana naye. Akani sikulishika, niliacha hivyo hata sikurudisha na nguo.
Ile gauni ulilishika?
Nikarudi akawa ameniambia kuna chumbani kwao usiku na gauni ile kuna, akasema limo, akasemaje nenda ukalitoa ile gauni ulijaribishie. Alafu uangalie na vitu vilivyoko kwa chini. Nikasema sawa. Alafu unalivaa sawa nikakubali. Kwenda sawa chini nikakuta kwanza mabangili na viatu, ile gauni lina chapa ya nyoka. Yaani nembo huku na huku na hapa tumboni.
Nembo.
Nikasema sasa haya, mbona kama yale wanasemaga yale ya kwenye mavideo. Akili sasa hiyo ya kwenye mavideo unakuta wengine wanafanyaga hivi. Au na mimi nataka kuwa mwigizaji, ili akili yangu kanituma sio hivyo. Nikawa navaa. Ile navaa tu akasema kalivue.
Nani akasema?
Dadangu, kwa sababu linawaka jamani, linawaka hata kuliangalia. Linawaka. Akasema kalivue, nikasema sitaki. Tena naenda na kutembea. Akasema watu watakufikiriaje? Si ni gauni tu kama magauni mengine, hebu kwanza uone limejaa manyoka nyoka, hebu kalivue. Akasema mimi hii ni zawadi yangu kutoka huko kwetu.
Ukaambia umetoa wapi?
Waliniambia mkalivue. Akasema mimi hamna bwana, nalipenda sana hili. Akasema kazana. Dadangu huyo sasa ndo mkubwa kabisa. Akasema kazana. Nikarudi ndani nikalivua, nikakaa. Nikaanza kujiuliza sasa haya ninakuwa nayafanyia nini? Akili yangu tu mwenyewe ndo najijibu. Nikasema hivi nitakuwa nalivaa kila siku. Moyo mwingine ukakataa, usi unavaa kila siku. Halichafuki. Sasa siku ya pili, ya tatu yake, nilikuta gauni leupe. Lile leupe sikuliogopa. Niliona kama hali ya kawaida. Nikalichukua nikalivaa na viatu vyeupe na mabangili meupe. Nikavaa. Ndo siku hiyo tukaenda tukakutana na yule kijana alivyovaa na yeye. Gauni nililovaa mimi langu ni gauni refu linang'aa vile vile na mabangili na viatu na nini, ila la hapo nilikuwa sina. Wanasemaga ya wamisi nilikuwa sina. Kwa na vingine vingine, na nywele zangu nilikuwa sina eti za kusema kwamba ndefu, nilikuwa nachana tu kama wasabato nini.
Mlikuwa mnakutana wapi na huyo kijana?
Huyo kijana mimi kila nikienda kutembea nilikuwa nakutana naye kwenye mwembe mrefu, ila ule ni mwembe tu wa kawaida.
Na hukuwahi kumtambua kabla?
Sijawahi kumtambua wala sikuwahi kumuona pale mwanzo. Akasema, "Je, unajua nini? Kesho kuna sehemu natakiwa twende. Bosi wangu kabisa ana hamu ya kukuona." Akasema, bosi ndo nani? Akasema, wewe hujitambui kama unaenda kwa malikia. Akasema, malikia wa mke wa mfalme. Akili hizo. Akasema, utakuja tu wewe mke wa mfalme kama unapenda. Haya, kesho ikafika. Akaniambia ukija uvae nguo nyeupe na vile viatu na kila kitu kiwe cheupe. Nikasema sawa. Kweli nikavaa kila kitu cheupe, hakuna nilichokosea hata kimoja.
Na ulikuwa unapita kwenye njia za kawaida kabisa.
Nje kabisa barabara hii hapo inaonekana.
Watu wanakuona wanakutazama.
Nikakutana na yule kijana akaniambia, "Hai, sasa umependeza." Na mimi nikamwambia umependeza kwa sababu na yako umevaa viatu vyeupe. Na nguo zake zilikuwa nyeupe. Tukatembea mbele kidogo tukakutana na binti. Ila yeye akawa mweupe na nywele ndefu. Sisi wote tulikuwa ni Waafrika. Akasema, afadhali nimewaona. Yaani bosi yangu ana hamu sana na kukuona. Akasema, haya basi twendeni. Tumetembea tumetembea, nikasema bwana mimi acheni nirudi. Huku naona ni mbali kweli hata hatufiki.
Tangia tumeanza kula hadi huko hatufiki tu. Akasema nataka kufika faster. Akasema bora tu tufike kwanza, nasikia njaa. Akasema yani kule kuna msosi wa kila aina. Haya, wakanishika nikatokeza, yani hata sijui ni dunia gani sasa, sijai kwenda. Ndio mara ya kwanza. Nikaanza kujiuliza hapo nishamaliza shule. Nikaanza kujiuliza huku ni wapi? Afu pazuri sio kama huko nilikokuwa. Huko ni dunia nyingine nini? Akilini mwangu. Sasa kilichonishangaza wakasemaje, yani jinsi unavyofikiria ndio hivyo ilivyo. Ndio jibu nililolipata. Nikasema au kwa hiyo ni maana nili yale wanasemaga mamiskule ya wachawi ni. Yule mwingine akaniambia unavyofikiria utakuja upigwe hapa hapa. Akasema mimi moyo wangu unafikiria mambo mengi. Akasema je, potezea potezea. Baadaye utaenda kumuona nani? Mkuu. Na nikasema sawa.